Watetezi wa haki za binadamu walitunukiwa kwa michango yao ya kipekee kwa jamii na kujitolea kuwatumikia wananchi bila ubaguzi. Akizungumza baada ya sherehe zilizofanyika katika ubalozi wa Denmark jijini Nairobi, mkurugenzi mtendaji wa muungano wa watetezi wa haki za kibinadamu Kamau Ngugi alisema kuwa tuzo hizo zinalenga kutambua na kuendeleza juhudi za watetezi haki na kabiliana na kejeli za hadharani zinazowakumba mbali na kuonyesha umuhimu wa kazi yao katika jamii. Watetezi wa haki za binadamu walisema kuwa wanakumbana na changamoto nyingi sihaba wanapotekeleza wajibu wao, na mpango huo unaweza kuwapa motisha na kuendelea na kazi yao bila wasiwasi. Tuzo hizo huandaliwa kila mwaka tangu mwaka 2016.
This award imetufurahisha sana na pia imemake a stamp ya kwamba art and theater is a tool of community organizing and we should invest in art.
We might not have taken it home, but the recognition for me means that people are seeing what we are doing. So we are seen as human rights defenders. We are protected by our community because it's the same community that nominated us, but most of all, that we're getting somewhere with the fight towards liberating our country.
We need to recognize that the Universal Declaration of Human Rights is old. It is about global values, and therefore we need strong solidarity from every country in the world, all citizens of the world, so that we can celebrate human rights together. That is why today we also honored Black Lives Matters, because we recognize that they have inspired the struggles in Kenya by fighting against discrimination in America. They have fought against discrimination in Palestine.